السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika Ijumaa ya leo tumeweza kujumuika tena katika darsa yetu hii ya Jawamiul Kalim, tukiwa leo twaianza hadithi ya 7, na hii ni kwa sababu tumeimaliza hadithi ya 6 katika darasa iliyopita. Hivyo basi hatuna budi ila kuendelea mbele na hadithi inayofuatia. Na hadithi yetu ya leo ya 7 inasema: An Abi Ruqayyata Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, kwamba mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam amesema: ad-dinu an-nasihatu, dini ni nasaha. Thalatha, mara tatu. Mtume alilisema neno hili kwamba dini ni nasaha, alilisema mara tatu. Qulna, tukasema sisi maswahaba, liman ya Rasulallah, ni kwa nani nasaha hiyo ewe Rasulullah? Qal, mtume akajibu, lillah, nasaha hiyo ni kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, walikitabihi, na ni kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na ni kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wali aimmatil muslimina, na ni kwa viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wote. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi ya leo haina maneno mengi katika matni yenyewe. Matni yenyewe maneno yake ni machache kama haya, lakini ni katika hadithi ambazo ni kubwa, zina maana kubwa, na ndio maana tukaipata katika Jawamiul Kalim. Hadithi hii ambayo tumeisoma ni miongoni mwa hadithi ambazo kule mwanzo tulipokuwa tuliigusia kidogo kwamba ni katika hadithi ambazo fiqhi inazunguka katika hadithi hizi. Fiqhi maana yake ni sheria inazunguka katika hadithi hizi. Moja wa hizo hadithi ambazo sheria inazunguka hapo ni hadithi hii yetu ya leo ya 7 inayosema ad-dinu an-nasiha, Dini ni nasaha. Kwa hiyo ni hadithi kubwa ambayo ni miongoni mwa zile ambazo dini inazunguka katika hadithi hizo. Bali ametaja Al-Hafidh Abu Nuaim amesema hadha alhadithu, hadithi hii ambayo tumeisoma, lahu sha'nun adhim, ina jambo kubwa kabisa. Yani habari zake hii hadithi ni habari adhim, si habari za kawaida. Hadithi hii ina jambo kubwa sana. Al-Hafidh Abu Nuaim anatuambia maneno hayo. Ametaja mmoja katika wanazuoni wakubwa aitwaye Muhammad ibn Aslam At-Tusi. Ametaja huyu mwanachuoni kuhusu hadithi hii akisema annahu ahadu arba'i din, hii hadithi ni moja wa zile robo za dini. Dini yetu ya Uislamu ukigawanya kwa robo, basi moja katika hizo ni hadithi hii. Haya ni maneno ya wanazuoni wakubwa wakubwa katika kuelezea hadithi hii ni hadithi kubwa namna gani, na tumependa tuyatangulize maneno haya kabla ya kuingilia hadithi yenyewe katika kuielezea, ndiyo tupate kujua ukubwa wa hadithi tulionayo siku yetu ya leo. Na Al-Imamu Tabarani ametoa kutokamana na hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa amempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amesema, man la yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum, yoyote ambaye haingiwi na hamu na mambo ya Waislamu, huyo si katika Waislamu. Mambo ya Waislamu yeye hayamtii hamu yoyote. Anasema Mtume, huyo sio miongoni mwao. Jambo lolote la Waislamu wewe pia lafali kutie hamu. Mtume akaendelea kusema, waman lam yumsi wa yusbih nasihan lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa liimamihi wa liammati almuslimina falaysa minhum, na yoyote ambaye ataingiliwa na asubuhi aingiliwe na jioni na bado hajanasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala hajanasihi kwa ajili ya mtumi wake, wala hajanasihi kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala hajanasihi kuwanasihi viongozi wa Waislamu, pia hajanasihi kwa Waislamu wote kwa ujumla, tumesema huyo pia si katika Waislamu. Yoyote ambaye ataingiliwa na usiku usubuhi mpaka aingiliwe na jioni, hajawahi kunasihi kwa yoyote katika hizi tulizozitaja, Mtume asema huyo si katika Waislamu. Ambapo haya yote yanaonyesha jinsi gani hii hadithi ni kubwa ya kunasihi na jinsi gani Muislamu atakiwa awe ni mtu wa kunasihi, ni mtu wa nasaha. Tumesema ukiwa wewe waweza kuiona asubuhi mpaka ukaiona na jioni bila ya kunasihi, wewe si katika Waislamu, yani huna tabia za Kiislamu. Bali al-Imamu Ahmad amefanya takhrij kutokamana na hadithi ya Abi Umama kumpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Bwana Mtume amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, ambapo hii ina maana ni hadith qudsi hii. Mwenyezi Mungu amesema nini? Ahabbu ma ta'abbadani bihi abdi an-nushu li, kitu ninachokipenda zaidi, Mwenyezi Mungu asema, kitu ninachokipenda zaidi ambacho mja wangu ataniabudu nacho, kitu ambacho utamwabudu nacho Mungu na akipende zaidi. Mwenyezi Mungu anasema katika hii hadithi, an-nushu li, ni mtu kunasihi kwangu mimi. Kile kitendo cha mtu kunasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema hakuna ibada bora ambayo mja ataniabudu nayo mimi naipenda kama hiyo, kunasihi kwangu mimi. Kufikia hapa nafikiri tumeona sifa za ulama walivyoisifu hadithi hii, na pia tumeona ni jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja asiyenasihi kwamba huyo si katika Waislamu, na pia jinsi gani Mwenyezi Mungu amesema katika hadithun qudsi kwamba ukitaka kumwabudu yeye kwa kitu anachokipenda zaidi, basi ni pale unaponasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kufikia hapa yatakuwa hayo yamefahamika. Sasa ndugu zangu, jambo la kunasihi kama namna Mtume alivyoliregelelea katika hii hadithi mwanzo, Mtume amelitaja mara tatu: dini ni nasaha, dini ni nasaha, dini ni nasaha. Mtume ametaja mara tatu. Jambo hili la kunasihi limepokewa katika ahadithi mbalimbali kwa njia tofauti. Kuna baadhi ya hadithi jambo hili limekuja la kunasihi na limewataja Waislamu wote. Yaani kutoa nasaha ni kutoa nasaha kwa Waislamu wote. Hiyo ni ya kwanza. Na kuna baadhi ya hadithi zimekuja kwamba kutoa nasaha ni kutoa nasaha kuwapatia viongozi wa Waislamu. Hilo ni jambo la pili, viongozi peke yake. Na kuna baadhi ya hadithi zimekuja kwamba kutoa nasaha ni wale viongozi kuwapatia nasaha raia wao. Katika sampuli zote tatu Mtume ameeleza. Sampuli ya kwanza nasaha kwa Waislamu wote, ya pili nasaha kunasihiwa viongozi, la tatu viongozi kuwanasihi raia wao. Sampuli zote tatu Mtume sallallahu alayhi wasallama amepokewa akizitaja katika hadithi. Tuanze na ile sampuli ya kwanza ya kuwanasihi watu wote. Amepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hadithi iko katika Sahihain, ni sahihi muttafaqun alayhi, kutoka kwa Jarir ibn Abdullah. Huyu bwana Jarir ibn Abdullah anasema, bay'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimbai Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilimvote, nilimkubali Mtume ala iqami sala, kwamba mimi nitasimamisha swala, wa itai zaka, na kwamba mimi nitatoa zaka, wanushi likulli muslimin, na nilimbai Mtume kwamba mimi nitatoa nasaha kwa Waislamu wote. Yeye alipokwenda mbele ya Mtume, alimpa Mtume mkono, akamwambia Mtume, mimi nakukubali, nakubai, na kusupport, na kuvote kwamba mimi nitasimamisha swala, mimi nitatoa zaka, na mimi nitatoa nasaha kwa kila Muislamu. Anamwambia Mtume maneno haya sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa ameyakubali haya, maana yake ni kwamba Muislamu ni atoe nasaha kwa Waislamu wote kama huyu alivyombai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika hadithi nyingine iliyoko katika Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Hadithi ya nyuma ni sahaba amembai Mtume, hii Mtume amesema haqqul mu'mini 'ala almu'mini sittun, haki ya mu'min Juu ya mu'min mwenzake ni mambo sita, mambo ambayo mu'min amfanyie mu'min mwenzake sita. Katika hayo sita, Mtume alitaja miongoni mwayo mojawapo akasema, wa idha stansahaka fansah lahu. Miongoni mwa haki ya wewe kumfanyia Muislamu mwenzako ni anapokuja kwako ataka nasaha, mpe nasaha. Mtume hili jambo la kwamba Muislamu akija ataka nasaha mpe, amelitaja katika haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake, ambapo hiyo yamaanisha kwamba jambo la kunasihi ni kunasihi kwa Waislamu wote. Anayetaka nasaha mpe bila ya kuchagua, bila ya kubagua. Mtume akwambia akikujilia ataka nasaha, mpe nasaha. Huu ni ule upande wa kwanza tuliosema ziko hadithi zimekuja kwamba nasaha ni kwa Waislamu wote. Upande wa pili ambao tumesema huu ni kutoa nasaha kuwapatia wale viongozi. Shukrani. Kutoa nasaha kuwapatia nani hao viongozi? Imepokewa kama ilivyo katika Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yarda lakum thalatha, Mwenyezi Mungu anaridhia kwenu mkiwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu anaridhia kwenu mumwabudu yeye tu bila kumshirikisha na kitu chochote. Jambo la pili, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, Mwenyezi Mungu yuaridhia kwenu mshikamane na dini yake nyote bila ya kufarikiana. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, Mtume akasema wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum, na Mwenyezi Mungu anaridhia kwenu pale munapomnasihi yule aliyetawalishwa juu yenu, yule aliyepewa uongozi juu yenu, yule ambaye ndiyo yuwasimamia mambo yenu. Mwenyezi Mungu yuaridhika munapompa nasaha huyo kiongozi anayewatawala, anayewaongoza. Mwenyezi Mungu yuaridhika mkimpa nasaha kiongozi huyo. Hadithi hii yaonyesha wazi ya kwamba jambo la kunasihi ni kwa Waislamu wote na kuwanasihi pia wale viongozi walioko ngazi za juu, kama tulivyosema kwamba Mtume zimepokewa sampuli zote kwamba nasaha kwa Waislamu wote na pia ni kwa viongozi, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba nasaha ni kwa viongozi ni hii ambayo tumeisoma, viongozi wanasihiwe. Ya tatu, ile ambayo ni viongozi wa wanasihi raia wao, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi iko katika Sahihain, kumpokea Ma'qal ibn Yasar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ambaye Mwenyezi Mungu yuampa raia, amepata uongozi, chini ana raia wake, ana watu ambao yawaongoza, ndio raia. Hakuna mja yoyote ambaye Mungu yuampa raia, thumma lam yuhitha binushihi ama lam yuhitha binasiha, hakuwazunguka kwa nasaha yake wale watu, yani hakuwa nasihi kabisa. Amepewa uongozi, chini ana raia, hakuwahi hata mara moja kuwa nasihi wale raia. Mtume asema illa lam yadkhulil janna, mtu kama huyo kiongozi huyo hatoingia wapi? Hatoingia peponi. Kwa nini haingii peponi? Na pengine mema anayo. Mtume asema haingii peponi kwa sababu wale raia aliokuwa akiwaongoza hakuwahi kutoa nasaha, kuwanasihi raia hao. Kwa jambo la nasaha Ambalo Mtume amelikariri mara tatu, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Jambo hili la nasaha wapewa watu wote, raia wawapa viongozi na viongozi pia nao wawapa raia. Kwa hiyo ni katika sehemu zote tatu, na hii itakuwa ina maana kwamba watu wote watakiwa wanasihiane. Jambo hili la kunasihi ni katika mambo ambayo hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu ila alikuwa nalo. Qur'ani atueleza katika maneno mafupi ya aya, wa ansahu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, mimi na wanasihi, maneno ya baadhi ya manabii haya, mimi na wanasihi nyinyi, lakini nyinyi hamwapendi watu wenye kuwapa nasaha. Nabii Allah Nuhu amewapa nasaha umma wake. Nabii Allah Saleh amewapa nasaha umma wake. Nabii Allah Shuaib, Nabii Allah Idris. Hakuna nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu ila alikuwa nalo jambo hili kubwa la kuwanasihi wale watu ambao wako chini yake, kwa sababu ukiwa ni nabii, hawa manabii wako katika ile daraja ya juu ya uongozi. Si kwamba kwa kuwa wao ni manabii khalas tandika ulale, la. Kuwa wewe ni nabii ni kwamba wewe ni kiongozi, na kuwa wewe kiongozi ni kwamba ujukumike, na katika jumla ya kujukumika ni kuwapatia nasaha wale ambao wako chini yako. Na hatutoweza kuzisoma aya zote za manabii ambazo walikuwa wakinasihi, lakini manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakinasihi umma wao. Kwa hiyo jambo la kunasihi ni jambo miongoni mwa mambo waliokuwa nayo manabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili peke yake ndio jambo ambalo waliruhusiwa wale wasioweza kwenda kwenye jihadi, waliruhusiwa wawe nalo, ndio watakuwa hawana makosa. Wasipokuwa nalo bado watakuwa makosa wanayo. Tunafahamu sote kwamba jihadi ikisimama, si sote tutakaoweza kushiriki katika hiyo jihadi. Kuna ambao ni viguru, kuna ambao ni vipofu, kuna ambao ni wagonjwa na mengineo. Kama hawa hawawezi kushiriki, sasa kipofu ataweza vipi kuingia katika mapambano wakati yeye haoni? Qur'ani imekuja ikawatoa kando baadhi ya watu ambao hawana makosa wasipokwenda kwenye jihad. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-maridhi haraj. Na aya kama hizi ziko kadhaa, kwamba wale ambao ni vipofu, hawaoni, viguru, wagonjwa, hawana makosa hawa. Lakini kwa kuwa hawana makosa ya kushiriki jihad, ndio waende wakalale, waende wakakae mabarazani, waseme sisi hatuna makosa kwenda kwenye jihadi, kwa hiyo tuwajiketia. La, Mwenyezi Mungu amewambia ili muwe hamuna makosa ni mutoe nasaha. Kama nasaha hamtoi, makosa mnayo. Ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema laisa ala dhuafa wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulih. Hawatokuwa kwenye makosa wale wanyonge, madhaifu, wasio na nguvu. Mtu labda upepo tu wampeleka yeye, hawezi kuketi juu ya mnyama, ataanguka kwa ule unyonge wake. Mwenyezi Mungu asema wanyonge hawana makosa, wagonjwa hawana makosa, hata wale ambao hawapati cha kutoa pia na wao hawana makosa.
Lakini kwa sharti moja tu. Gani hiyo ambayo itakuwa hawana makosa? Mwenyezi Mungu asema idha nasahu lillahi wa rasulih, zama wakitoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini ina maana ikiwa hawatoi nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume, itakuwa hata kama wanyonge, hata kama wagonjwa, makosa itakuwa wanayo. Nini? Ni kwa sababu hawakutoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bali baadhi ya ulama wamekwenda mbele zaidi, wamesema hawa hapa ambao wamehesabika hawana makosa, hawa ni watu labda hana macho tu, ulimi anao, mikono na miguu anayo. Kiguru labda hana mguu mmoja tu ama yote miwili, mikono anayo, macho anayo. Hawa labda mtu ankosa kimoja, lakini vingine anavyo. Lau itatokea mtu ikawa hana chochote, wanasema falau kana min maradhin, lau mtu yuko katika hali ya maradhi, bihalin la yumkinuhu amalu shay'in min jawarihihi bilisanin wala ghairihi, hawezi kufanya chochote kutumia kiungo, hawezi, ulimi hawezi, hata viungo vingine hawezi. Kwa hiyo mtu yuko katika hali hawezi tumia mkono, hawezi tumia jicho, hawezi tumia ulimi, hawezi tumia miguu, hawezi kutumia chochote. Si afadhali hawa waliopita? Huyu naye atanasihi vipi? Na huku nyuma tumeambiwa sharti ni wafanye nini? Wanasihi. Wanazuoni wanasema yuko katika hali hizi, hata ulimi kutumia haezi yeye, ghaira anna aqlahu thabitun, lakini akili yake bado ipo, bado ni mzima wa akili. Basi kwa kuwa akili yake ipo, wanasema lam yasqut anhu nushu lillahi biqalbihi, bado kuna swihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakujaondoka, bado kuko anaswihi kwa moyo wake. Kuna swihi kwa moyo wake ni vipi? Wa huwa an yandama ala dhunubi, ajute kwa yale madhambi yake aliyotenda. Kule kujuta kwamba mimi najuta kwa madhambi niliyoyafanya, ndio kunasihi kwa moyo. Hivyo sasa wanasema wayanwia insaha, na atienia lau atakuwa mzima kulingana na maradhi aliyompata, hawezi fanya kitu hata kwa ulimi, atienia lau nitapoa, an yaquma bimaftaradha Allahu alayhi, aende akayatende yale Mungu aliyomfaradhia, wayajtaniba ma nahahu anhu, na ajiepushe na yale Mungu aliyomkataza. Atie nia hiyo, mimi sasa ni mgonjwa, siwezi fanya chochote, nitanasihi vipi? Wanasema nasihi kwa moyo wako, si akili bado nzima. Nasihi kwa moyo. Kuna nasihi kwa moyo sasa mvipi? Tubu katika dhambi zako, juta katika madhambi yako uliyoyachuma, ndio kuna nasihi kwa moyo. Kuna nasihi kwa moyo ni vipi? Weka azma, weka nia kwamba haya maradhi leo Mungu atanipoza, basi mimi naweka nia kwamba faradhi zote nitazifanya, yote Mwenyezi Mungu alionikataza nayo nitajiepusha nayo. Wanazuoni wanasema wa illa, asipofanya hivyo mtu, kana ghaira nasihin lillahi biqalbihi, atakuwa hajatoa nasaha kwa moyo wake, hajatoa nasaha kwa ajili ya Allah. Mtu akachukua advantage kwa kuwa mimi siwezi fanya chochote, mimi mgonjwa, hata kuzungumza siwezi. Sasa mimi hapo ninakunasihi kweli? Wanasema kunasihi hakuanguki, Sheikh. Kila Muislamu inamlazimu kutoa nasaha. Dini yetu ni kunasihiana hini. Atatoa nasaha vipi? Kwa moyo. Kwa moyo itakuwa yamnasihi nani? Ajinasihi yeye mwenyewe. Yuajuta kwa dhambi zake, yuamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa moyo, na yuajiambia ya kwamba lau nitapoa faradhi zote nitazifanya, lau nitapoa nilokatazwa nao nitajiepusha nayo.
Wanasema wanazuoni, mtu asipofanya hivyo atahesabiwa bado hajatoa nasaha kwa moyo wake. Maneno kama haya yanapendeza sana wagonjwa wote wayasikie, wote, kwa sababu mtu aweza akawa mgonjwa kweli, yuko hali taaban, lakini aweza kuzungumza na moyo wake. Sasa cha ajabu, aweza akawa ni mgonjwa lakini ajiambia moyoni, nikipoa narudi kwenye uwizi ule ule. Ni mgonjwa lakini bado ajiambia moyoni, nikipoa narudi katika uzinifu ule ule, nikipoa narudi katika ulevi ule ule. Ina maana huyu yuwa unasihi moyo wake dhambi. Wanazuoni wasema la, usifanye hivyo, unasihi moyo wako kutubu, juta, rudi kwa Mwenyezi Mungu na ujiambie, lau nitapoa mimi nirudi mzima, basi faradhi zote nitazifanya, nilokatazwa nayo nitajiepusha, kwa sababu usipofanya hivyo utahesabika bado hujanasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tunayoyazungumza yote ni kuonyesha jinsi gani Muislamu atakiwa awe ni mtu ambaye ni wa kunasihi, kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni watu wanaotoa nasaha. Tayib, Mtume katika hadithi amesema ad-dinu an-nasiha. Ametumia kilma cha ad-dinu, dini. Dini ni nasaha. Neno la dini limependelewa kitu gani? Wanatuambia wanazuoni ya kwamba neno la dini hapa la kusanya Uislamu, la kusanya iman, la kusanya ihsan. Mambo haya matatu yote ni dini. Na dalili ya kwamba mambo haya matatu ni dini ni ile hadithi ya Jibrili ambayo tushaipita, alipomjilia Mtume akamuuliza Mtume kuhusu Uislamu, akamuuliza Mtume kuhusu iman, na akamuuliza Mtume kuhusu ihsan. Baada ya hapo alipoondoka Mtume akauliza masahaba, mwajua yule ni nani? Masahaba waliposema hatujui, Mtume akasema yule ni Jibril. Atakum, amewajilia nyinyi, yuallimukum amra dinikum, amewajilia kuwafundisha mambo ya dini yenu. Mtume akayaita mambo ya dini. Yapi hayo? Uislamu, iman, ihsan. Katika riwaya atakum yuallimukum dinakum, kumaanisha haya mambo matatu ndiyo dini. Sasa Mtume aliposema dini ni nasaha, maana yake ni sawa na kusema Uislamu ni nasaha, iman ni nasaha, ihsan ni nasaha. Na haitokamilika nasaha yako ila iwe unayo haya mambo matatu, ndiyo itakuwa ile nasaha imekamilika. Na katika kuonyesha umuhimu wa kunasihi, katika kuonyesha umuhimu wake ni ile hadithi ambayo imetiwa katika marasil, lakini pia Al-Imamu Ahmad ameifanyia takhrij maana yake ya hiyo hadithi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigia mfano akasema, araaitum law kana li ahadikum abdani, hebu nipeni habari, lau mmoja wenu ana watumwa hawa wawili, fakana ahaduhuma yuti'uhu idha amara, mmoja katika hawa watumwa wawili akawa yuamtii yule bwana wake kila anapomwamrisha, wa yuaddi ilayhi idha atamana, yule mtumwa mmoja yuwatekeleza amana wakati akiaminiwa, wa yansahu lahu idha ghaba anhu, Na yuwatoa nasaha wakati ikiwa yule bwana hayuko. Mtu ana watumwa wangapi? Wawili. Wa kwanza sifa zake ni hizo, akiamrishwa yuwatii, akiaminiwa yuwatekeleza uaminifu. Na kama yule bosi wake hayuko, yule bwana wake, huwa yuwatoa nasaha, yani yuwamlindia kinachostahili kulindwa, na hakubali azungumzwe vibaya, na hakubali asengenywe, na yuwamtetea. Ndio maana yuwatoa nini? Nasaha, ikiwa yule bwana hayuko. Huyu wa kwanza yuko hivyo. Tumesema wakana al-akharu, akawa yule mtumwa mwingine, yasihi idha amarahu, yuamuasi yule bwana wake akiamrishwa fanya hivi hafanyi, akiamrishwa kitu yuasi. Wayakhunuhu idha atamanahu, na yuwafanya khiana wakati akiaminiwa yule wa pili. Wa idha ghaba anhu, wa idha ghaba wa yaghushuhu idha ghaba, na yuwamfanyia ghushi yule bwana wake, bwana ikiwa ameondoka. Kwa hiyo hawa wametofautiana watumwa wawili. Wa kwanza akiamrishwa yuwatii, huyu wa pili akiamrishwa hatui. Wa kwanza akiaminiwa yuwaonesha uaminifu, huyu mwingine akiaminiwa yuwafanya khiana. Ule wa kwanza kama bwana wake hayuko yuwatoa nasaha, huyu mwingine kama bwana hayuko yuwafanya ghush. Mtume auliza, kana sawa, watakuwa wako sawa au? Kana sawaa, watakuwa wako sawa kimaoni yenu hao? Qalu, masahaba wakamjibu Mtume, la, hawezi kuwa sawa. Bila shaka yule wa kwanza atakuwa mzuri kumliko yule mwingine wa pili. Mtume hapo akasema, fakadha antum inda Allahi azza wa jalla, basi hivyo ndivyo mlivyo nyinyi mbele ya Allah. Yule ambaye Mungu akimwamrisha yuatii, yule ambaye Mwenyezi Mungu akimtaka atoe nasaha yuatoa, hawezi kuwa sawa na yule ambaye akiamrishwa hatui na wala hatoi nini nasaha. Mtume asema hivyo ndivyo mlivyo nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wanasema, na hapa namkusudia Al-Fudail ibn Iyad, anasema alhubbu afdalu min alkhawf, kupenda ndio bora zaidi kuliko kuogopa. Bora upende kuliko fanya nini? Uogope. Nini maana hao maneno? Kupenda ni bora kuliko kuogopa. Anasema Al-Fudail, ala tara, we huoni, idha kana laka abdani ahaduhuma yuhibbuk, ukiwa una watumwa wawili, mmoja yakupenda, wal akharu yakhafuk, yule mwingine yakuogopa. Tumesema kupenda ni bora kuliko kuogopa. Mtu ana watumwa wawili, mmoja yuampenda, yule mtumwa yuampenda bwana wake, yule mwingine yuamuogopa yule bwana wake. Anasema falladhi yuhibbuka minhuma, yule mtumwa anayekupenda wewe, yansahuka, atakuwa akikupatia nini? Nasaha. Shahidan kunta au ghaiba, sawa sawa uwe upo au haupo. Kwa nini yuko nasihi? Anasema lihubbihi iyyak, kwa sababu akupenda. Ndio maana tukasema kupenda ni bora zaidi kuliko kuogopa. Anayekupenda atakupa nasaha. Anasema walladhi yakhafuk, ama yule anayekuogopa, yule mtumwa mwingine, asa ayansahaka idha shahidta lima yakhafuk, huenda akakunasihi ukiwa uko, kwa kuwa akuogopa. Ukiwa uko huenda ndo akajifanya atoa nasaha, lakini yuwa kuogopa. Lakini unapoondoka, wayaghushuka idha ghibta wala yansahuka, ukiondoka yakufanyia ghushi, hakutoi nasaha, kwa sababu pale mbele yako alifanya kwa kukuogopa. Yule anayekupenda Atakunasihi ukiwepo na ukiwa haupo. Yule anayekuogopa atafanya hivyo ukiwepo, kwa kuwa yuwakuogopa, lakini kama haupo atakwenda kinyume na maneno yake. Ndio maana akasema kupenda ni bora kuliko kuogopa. Na hata sisi pia huwa tunaambiana hivyo, akupendaye atakwambia nini? Ukweli. Anayekupenda yuakwambia ukweli, asiyekupenda atakupaka mafuta. Anayekupenda kama huswali atakwambia huswali wewe. Anayekupenda kama wasema urongo atakwambia wacha kusema urongo. Anayekupenda kama wewe huwatii wazazi atakwambia rudi kawatii wazazi. Huyo ndio yuwakupenda. Asiyekupenda ikiwa huswali akwambia ndio yenyewe hiyo bwana, tutaswali wakati mwingine. Wazungumza urongo atakuonyesha kwamba ndio kuendelea huko. Watu wangapi wasema urongo? Huwatii wazazi, hatokuhimiza uregee, bali atakusikiza ukimwambia mamangu bana amefanya hivi, babangu, atakwambia sasa ndo wazazi wa siku hizi hao. Ndo maana ika sisi tuwakorofisha, ili manake kukwambia wewe kwamba korofisha, wazazi wa siku hizi wamezidi. Asiyekupenda hakuna swihi, atakuacha uendelee kuangamia. Na ajabu ni kwamba twawapenda wasiotupenda, twawachukia wanaotupenda. Wale wasiotupenda ambao watupoteza, na twajua kuwa watupoteza, watupeleka motoni, hao ndio vipenzi vyetu sasa, wakati wao hawatupendi. Kama mfano wa sheitani, shetani ya kupeleka peponi ama motoni? Motoni. Lakini twampenda hatumpendi? Twampenda. Watu wangapi ambao wamfuata shetani? Watu wangapi ambao wamtii shetani? Sasa kumpenda nkupi? Mtume ametuambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama wampenda Mungu mfuate nani? Mtume. Kule kumfuata mtume ni dalili ya kwamba wewe wampenda nani? Mwenyezi Mungu. Ukiwa humfuati mtume wamfuata sheitani, maana yake bado wampenda Mungu wewe ama wampenda? Akamwambia, bwana, watu wote wasema wewe ni mbaya, mimi nimeamini bwana leo wewe ni mzuri, wewe si mbaya. Wewe umeuzulia ukuta usiniangukie mimi mpaka mmemaliza swala, utakuwaje wewe ni mbaya? Wewe wapendelea watu kheri, umenipendelea mimi swala, ni swali mpaka nimalize. Yule shetani akamjibu akamwambia, hebu ondoka hapa, nani auzuilie ukuta ati wewe yakupenda sana uendelee kuswali? Mimi wala sikupenda uendelee kuswali. Mimi mmeuzuilia kwa sababu ukikuangukia utakuwa umekufa ndani ya swala, wewe utakwenda wapi? Sijamaliza kazi yangu kwako. Haiwezekani umeanza kuswali jana na juzi, tayari leo uangukiwe na ukuta uipate janna kiurahisi. Sikuzuia kwa kukupenda bwana, tuna hisabu huko mbele mpaka tuisafishe mimi na wewe, kwa na matarajio huko mbele kwamba utakwenda motoni. Nao matarajio, ungekufa leo peponi, lakini kwa kuwa bado naweza huko mbele nikakupata tukaingia pamoja. Shetani twampenda, lakini yeye hatupendi. Wanaotupenda hatuwapendi, wanaotuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaotuongoza njia iliyonyooka, wanaotupatia nasaha za ukweli, hao ndo tunaowachukia kwa sababu wanatuambia ukweli. Tunataka wale ambao waja wakitudanganya, waja wakituhadaa, waja wakitupaka mafuta, hao ndo ambao kwamba sisi tuwapenda. Hata wanasiasa hawa tuwapenda wenye kusema urongo kuliko wenye kusema ukweli. Hawa wanasiasa wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe letu Fadilatul Mufti Sheikh Shaaban Abdi Musa, ana maneno alikuwa akisema, ili upate kura lazima useme urongo, ukisema ukweli upati. Anasema mtu akisimama mbele za watu Asema mimi yani yeye ajipiga mfano, niambie watu jamani, nipigieni kura, kwanza nitajijengea mimi kwetu, ule mwaka wa kwanza na wa pili najijenga mimi, najijengea kwetu. Mwaka wa tatu najengea familia zangu, natoa watu nje wakasome, na wainua kimaisha, nainua mabiashara, tujistawishe. Ule mwaka wa tano nitachukua watoto watatu wapeleke poti, tawatilia kabro nne, waweke manini basari kidogo, alafu basi. Auliza hapo vipi, nitapata kura? Jibu lake atapata kweli? Asema na yule mwingine anayekuja aongea urongo na atafanya haya ambayo huyu aliyasema ukweli. Nipigieni mimi, nitawajengea mabarabara, mimi sina haja na mshahara, huo mshahara wote nitautia katika kuwasaidia nyinyi, mimi nitafanya hivi. Haya apewe, atayafanya yale yale ya yule, lakini yule mrongo ndo ambaye atapewa, yule aliongea ukweli. Ndio hali tuliyoko nayo. Kila ikiwa twapewa maneno ya juu juu, hapo ndipo tunapopiga kelele na kushangilia kuliko pale ambapo twaelezewa ya hakika, twaelezewa yenye njia. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, kunasihi katika dini ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo kila Muislamu atakaniwa kuwa nalo. Nasaha ndani ya dini, nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi na kitabu na viongozi wa Waislamu na Waislamu wote kwa ujumla. Tayeb. Ni nini maana ya nasaha? Ma maana nasihati lillah? Kunasihi kwa ajili ya Allah maana yake ni nini? Imetajwa katika maana mbalimbali, lakini tutachukua zile fupi fupi ambazo tutaweza kuenda na wakati. Maana ya neno la kunasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanasema sihhatul i'tiqad. Kwanza isahihishe itikadi yako fi wahdaniyatihi, kwamba Mwenyezi Mungu ni mpweke, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wa ikhlasu niyati fi ibadatihi, na uweke nia safi wakati unapomwabudu Allah. Ukiyatekeleza hayo, ndio maana ya nasaha kwa ajili ya nani? Allah. Kwanza tengeneza i'tiqad, waitakidi nini wewe? Kitu gani waitakidi kumhusu Allah? Tengeneza itikadi yako. Na hapa kwenye kutengeneza itikadi ni mlango mrefu sana, ni mlango ambao kwamba una mambo mengi sana, lakini kwa kuwa masala kama haya pia tunavyo vipindi vyake ambavyo tunavifanya, tunavisomesha, tunavirekodi pale Markazu Salihina, basi anayevitaka atavipata. Lakini kusahihisha i'tiqad ni jambo kubwa sana, jambo zito sana. Mwenye Matnu Zubada amesema fasahih niyata qabla al-amal wa'ti biha maqrunatan bil awwali. Kwanza tengeneza nia yako na itikadi yako kabla hujafanya lolote. Sahihi niyata qabla al-amali, kwanza sahihisha nia, itikadi, waitakidi nini kuhusu Mungu kabla hujafanya kitu. Usiwe waitakidi itikadi kumhusu Allah, kumbe itikadi hiyo sio itikadi, hiyo ni itikadi ya makosa. Na lau tungeliweza basi hata hapa katika darsa zetu hizi tungeliuingilia upande huo, lakini tukiuingilia hatutokwenda leo mbele leo wala kesho wala kesho kutwa, tutakuwa tumebakia katika hii nini hadithi ya 7 ambayo pia itakuwa bado haijaisha. Lakini inshallah kama tulivyosema, hayo yapo, anayataka atayapata. Tumeyazungumza kando kwa wakati wa kutosha kabisa. Sasa hii ndiyo maana ya kunasihi kwa ajili ya Allah. Tayib, kunasihi kwa ajili ya kitabu cha Allah maana yake ni nini? Wanasema al-imanu bihi, ni ukiamini kitabu cha Allah, wal amalu bima fihi, na aliyoko ndani uyatumie. Ndio maana kunasihi kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kunasihi kwa ajili ya mtume nao ni nini? Wanasema at-tasdiqu bi nubuwatihi, Ni kumsadikisha mtume katika ule utume wake. Wa badhlu ta'ati lahu, na umtii mtume fima amara bihi wa naha anhu, umtii katika aliyoamrisha na umtii katika yale aliyoyakataza. Hiyo ndiyo maana ya kunasihi kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunasihi kwa viongozi wa Waislamu maana yake nini? Wanasema kunasihi kwa viongozi wa Waislamu, fahubbu salahihim wa rushdihim wa adlihim, ni upende watengee, upende wawe waadilifu, upende wawe waongofu. Ndiyo maana ya kunasihi viongozi wa Waislamu. Wa hubbu ijtimai al-ummati alaihim, na upende umma ukusanyike juu yao, yani watu wawasikize viongozi na wawatii. Wa karahatu iftiraqi al-ummati alaihim, na uchukie umma usifarikiane na wao viongozi. Hiyo ndiyo maana yake kwa ufupi, na maana ni nyingi na zaenda zaidi ya hapo. Na kuna si kwa Waislamu mtu, na wewe wamjua huyo mtu ana jambo fulani la ziada ambalo atakiwa mnasihi nalo huyo, basi mwambie kwa biashara ni mzuri, lakini na kunasihi kadha kadha kadha, utoe nasaha katika lile, kwa sababu ukificha utakuwa hukufanya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema, inna min haqqi almuslimi ala almuslim an yansaha lahu idha ghab, miongoni mwa haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni umnasihi ndugu yako anapokuwa yuko mbali. Na maana ya idha ghaba, manake usimtaje kwa ubaya, mtaje kwa kile ulichouliziwa nacho, usizidishe katika yale ambayo kwamba ni mabaya, yale ambayo kwamba hayafai. Mtume ametaja katika hadithi, idha stansaha ahadukum akhahu falyansah lahu, mmoja wenu akitaka nasaha kwa ndugu yake mpe nasaha, usizizuie kwa sababu itakuwa umefanya jambo ambalo sio la sawa. Sasa hapa nataka niakamilishe maneno yangu kwa kusoma baadhi ya maneno ya wanazuoni wakubwa yanayohusiana na suala zima la kunasihi. Anasema Al-Hasan al-Basri kwamba wamesema baadhi ya masahaba wa Mtume, wamesema nini? Walladhi nafsi biyadihi in shi'tum la uqsimanna lakum billah, mukitaka nitawaapia, wallahi mukitaka nitaapa, inna ahabba ibadillah, mja ambaye Mwenyezi Mungu ampenda zaidi, inna ahabba ibadillahi ila Allah alladhina yuhabbibuna Allah ila ibadihi wa yuhabbibuna ibadallahi ila Allah wa yas'auna fil ardi bin nasiha. Mwenyezi Mungu ampenda zaidi mtu anayewapendekezesha watu wampende Mungu na anayependekezesha Mwenyezi Mungu kuwapenda waja wake. Yaani mtu afanya bidii watu wampende Mungu na yawaelekeza watu ili wapendwe na Mungu. Baada ya hapo kazi yake ni kunasihi. Masahaba wanasema mkitaka nitaapa kwamba mtu mwenye mambo haya ndio ambaye Mwenyezi Mungu ampenda zaidi, mwenye kutoa nasaha. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusema kwamba Sayyidina Abu Bakar amewashinda watu, na hakuwashinda watu kwa saumu nyingi wala kwa swala nyingi. Mtume akasema amewashinda watu kwa kitu kilichotulia ndani ya moyo wake, bishai'in waqara fi qalbihi, ana kitu Sayyidina Abubakar kimetulia moyoni, hicho ndicho alichoshinda nacho watu. Sasa katika maneno hayo anasema Ibn Ulayya katika neno la Abu Bakr al-Muzani kwamba Mtume amesema kwamba Sayyidina Abubakar hakuwashinda watu kwa saumu wala kwa swala, lakini kuna kitu ndani ya moyo. Anasema hicho kitu alladhi kana fi qalbihi, kitu kilichokuwa ndani ya moyo wa Sayyidina Abubakar, alhubbu lillahi azza wa jalla wan nasihatu fi khalqihi, Saidina Abubakar alikuwa akimpenda mtu yampenda kwa ajili ya Allah na akitoa nasaha. Hicho ndicho kitu ambacho anacho katika moyo wake. Akimwona mtu enda barabara ambao kwamba yampa nasaha kumwelekeza. Na katika kutoa nasaha, nasaha hutolewa faragha, nasaha hutolewa kando, haitolewi mbele za watu. Kuna tofauti ya an-nasiha na al-fadhiha, nasaha na fedheha. Kuna maneno ukimwambia mtu hayo hayo kando ni nasaha, hayo hayo mbele za watu ni fedheha. Wewe ulikuwa humnasihi, wewe ulikuwa humfedhehesha. Kama kweli ulikuwa mnasihi ungemwambia wapi? Kando. Mtu ana tabia fulani ambao si nzuri, mtu mwenzake akamtegesha mbele za watu, kisha ndo akaanza kumwambia wewe una kadhaa na kadhaa na kadhaa, acha. Umemnasihi, umemfedhehesha. Kama kweli ulikuwa unataka kumnasihi ungelimuita kando. Nasaha kando yafanya kazi kuliko hadharani. Al-Imam Shafi'i ameandika shairi, amesema: taghammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa. Ukitaka kuninasihi ninasihie kando, usininasihi mbele za watu. Imam Shafi'i asema fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikhi la arda istima'ah. Kuninasihi mbele za watu ni sampuli ya kunifedhehesha, na mimi siridhii kusikiza fedheha. Kama kweli wataka nikusikilize katika nasaha unazonipa, waweza niita kando, ukanivuta kando, ukanambia kuna kadhaa kadhaa kadhaa, si vizuri, acha. Uone jinsi hiyo nasaha itakavyofanya kazi kuliko uinuke mbele za watu utoe sauti tena ujifanye hujali. Kuna watu hujifanya hawajali kusema mbele za watu. Nini bwana, mimi nitamwambia akipenda apende, kama hapendi shauri yake, mimi nimwambia ukweli. La, mambo hayaendi hivyo. Aweza hayo maneno yako ikawa ndio sababu ya yeye kutokomea huko kwa alikokuwa. Pengine ndio mwanzo siku hiyo ameingia msikitini, kaanza kumwambia basi umeanza kuswali leo, wacha kumwaga mwaga maji kule. Akaona mambo ni haya, watoto wamejua mimi za kurudi leo, acha nipotee kule kule. Lakini kama maneno yana heshima, maneno yana adabu, bwana njoo kando, mimi naona kama ambaye kwenye maji hapa pengine mwaga mwaga maji, mambo haendi hivi, tawadhi kistaarabu. Uone ile nasaha namna gani itafanya kazi kwa yule ambaye amepewa nasaha, kwa sababu amenasihiwa akiwa kando, akiwa faragha. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Salafuna salih walikuwa namna hiyo, walikuwa idha aradu nushata ahadin, wanapotaka kumnasihi mtu, waadhuhu sirra, wanampa mawaidha kisiri. Hatta qala ba'dhuhum, mpaka baadhi ya wema wa zamani walifikia kusema, man wa'adha akhahu, yoyote anayempa mawaidha ndugu yake, fima bainahu wa bainahu, wao wawili tu wampa mawaidha nyinyi nyinyi tu wawili, fahiya nasiha, hiyo ndio tutakayoita nini sasa? Nasaha. Wamuelezea wewe na yeye peke yenu, hiyo ni nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, na anayempa mawaidha mbele za watu, oh wewe una kadhaa, mbele za watu, wanasema fa innama wabbakhahu, huyo yuamfedhehesha. Wewe ulikuwa wamwaibisha, wewe hukuwa wamnasihi mbele za watu. Si nasaha, ni kuaibisha. Waliopita wema nasaha walikuwa wakizitolea kando, hawazitoi mbele za watu. Na maneno mazuri kabisa ambayo nitamaliza nayo ni maneno ya Al-Fudail ibn Iyad, maneno mafupi kabisa, aliposema almu'minu yasturu wa yansah, mu'min yuwaficha, yuwastiri na yuwatoa nasaha.
Atakuona una jambo si zuri, atalinyamazia, halisemi mbele za watu. Baada ya kulinyamazia atakutafuta, akuite, akunasihi. Mu'min yuko hivyo. Walfajiru, muovu sasa yukoje? Yahtiku wa yuayyir. Muovu akikuona na jambo atapasua pazia, hawezi kulificha. Atalisema watu wote wajue, ili mradi wa yuayyir, na atakuaibisha mbele za watu. Muovu yuko hivyo. Mu'min yanyamazia, akuita ya kunasihi uache. Muovu hanyamazii, bali yatangaza mbele za watu ili tu pengine aonekane wewe ni mbaya, pengine uonekane hufai, uonekane huna maana, labda mwenye maana aonekane ni yeye. Ndugu zangu, nimetembea katika nyanja mbalimbali za hadithi hii, nyanja mbalimbali, kuanzia katika wanazuoni kuisifu, mpaka namna gani manabii walikuwa ni watu wa kunasihi, mpaka namna gani wanazuoni wametaja kunasihi na maana zake, na nasaha hutolewa wapi, wakati gani. Haya yote ni ili tuwe tumeizunguka hii hadithi ya Mtume inayosema ad-dinu nasiha, na kufikia hapa hadithi hii tumeikamilisha. Insha Allahu Ijumaa itakayofuatia tutaianza hadithi ya 8 tuende mbele. Kwa bahati mbaya leo nimekula mpaka wakati wa adhana mpaka swala, basi hapa inshallah tutakoma. Nafasi yetu ya maswali kwa leo itakuwa hakuna. Tutaadhini, tutakimu, tutaswali moja kwa moja insha Allah taala. Wiki ijayo tutakuwa ni wenye kuendelea na ratiba yetu kama kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.